Kisha unifuate. TAJIRI akahuzunika sana,
Akaenda zake.
sababu alikuwa na mali nyingi sana. TAJIRI moja akaja kwa Yesu akamuuliza swali moja: Mwalimu mwema, nifanye nini nipate kurithi ufalme wa Mungu?
Mwalimu mwema, nifanye nini?
TAJIRI huyo alikuwa ameshika amri tangu utoto wake wote, lakini alikosewa jambo moja. Yesu akamwambia, uza mali yako yote kisha unifuate. TAJIRI akahuzunika sana,
Akaenda zake.
sababu alikuwa na mali nyingi sana. Ni faida gani kupata ulimwengu na mwisho upoteze uzima wa milele? Usipochukua msalaba wako mwenyewe na kumfuata Yesu haustahili. Acha vyote vinavyokufaa, mufuate Yesu, yeye ni mambo yote. Ukitaka okoa maisha yako kupitia nguvu ulizo nazo, wajidanganya kwa sababu utaupoteza kwa bure ufalme wa Mungu. Lakini wewe ukitaka poteza maisha kwa ajili ya Yesu Kristo, kumbuka ahadi zake alisema, ikiwa utakubali Yesu Kristo aongoze maisha yako yote, utakuwa na furaha maishani.
Utaokolewa.
Mambo ya dunia yasikutenge na Yesu. Ukitaka okoa maisha yako kupitia nguvu ulizo nazo, wajidanganya kwa sababu utaupoteza kwa bure ufalme wa Mungu.
Wajidanganya,
Lakini wewe ukitaka poteza maisha kwa ajili ya Yesu Kristo, kumbuka ahadi zake alisema, ikiwa utakubali Yesu Kristo aongoze maisha yako yote, utakuwa na furaha maishani.
utaokolewa.
Mambo ya dunia yasikutenge na Yesu.
Faida gani kwako, kwako
Ni faida gani kupata ulimwengu na mwisho upoteze uzima wa milele?
na mwisho
Usipochukua msalaba wako mwenyewe na kumfuata Yesu haustahili. Acha vyote vinavyokufaa, mufuate Yesu, yeye ni mambo yote. Ni faida gani kupata ulimwengu na mwisho upoteze uzima wa milele?